Mambo ni aje, mambo ni gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mama Dangote ya pamoja na wajukuu zake Tiffah peke yake, au sio?
Yep. Mm. Yep, ni Tiffah. Mm.
Naona Mama Dangote bwana kaweza kuposti video ya Tiffah akiwa anaomba Mungu.
Mm. Anamuomba Mwenyezi Mungu.
Maanake sasa hivi Zari kabadilika, ni familia yote imebadilika, ni mwendo wa kuomba tu.
Yeah, inabidi wote mpite njia ile ambayo na mama anapita. Unajua wanasema kwamba mama ni mwalimu au mzazi, wazazi waga ni walimu. Wazazi mkionekana mnafanya kitu hiki, pia watoto wanaiga kwamba baba waga anafanya hiki, mama waga anafanya hiki.
Kweli kweli.
Kwa hiyo nasema kwamba malezi ya kwanza yanatoka kwa mzazi, ndio kila kitu, ndio mwalimu wa kwanza. Kwa hiyo ukionekana mzazi unakuwa unafanya vitu vya ajabu ajabu, labda kuna wale madada unakutana na mtoto lakini anakuwa analeta wanaume pale ndani, anabadilisha badilisha, mtoto anakuwa anaona yale, anakuja anachukua kama ni sehemu tu ya maisha, mbona mama alikuwa anafanyaga hivi. Kwa hiyo ukiona ukimlea mtoto katika misingi iliyo bora, akawa anafanya hiki ambao ni kizuri, ambao wewe pia unakifanya, anakuwa sema mama aga anafanya hiki, akitaka kulala mama anasali, akitaka kufanya hiki anafanya hiki. Kwa hiyo na yeye anakuwa anaishi katika mazingira yale. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, ndio maana Kajala anapata lawama nyingi sana kwa watu kuhusiana na tabia ya Paula. Ikitokea chochote kibaya kwa Paula, wanalaumiwa mama kwa sababu mama ndo aliyemlea. Kwa hiyo mama ungekuwa na malezi mazuri, mtoto huenda asingefanya kile kitu ambacho kimetokea. Tunaona hapa Tiffah anafuata nyayo za mama. Kwa hiyo mama angekuwa asali, asingekuwa ni mtu wa hata kumkumbusha mwanangu fanya hivi, omba, asingekuwa anafanya hivyo.
Kweli.
Kwa hiyo Zari anafanya kile kitu, ndio maana watoto wake pia wanapita kwenye njia zile zile, wanafanya hivyo vitu. Kwa hiyo
Kwa kumbe si tu new Zari bali new family of Zari.
ni familia mpya ya familia yote. Labda wale vijana wale ndo bado wenyewe labda hawajasetwa tu au wenyewe wapo kimya kimya tu, wanasali kimya kimya kule chini kwa chini.
Bwana.
Vijana wake wale wakubwa wale wameshakuwa harakati.
Oh, sasa wengine wasikia mwimba hip hop.
Wengine ishakuwa mara mabasketi manini, kwa mambo ni mengi. Sasa mama tutasali tu. Wewe mbona kwa usali kipindi kile cha nyuma? Tutasali tu, unajua unaona kula bata.
Ulikuwa unakula bata.
Tuache sisi tuspendi. Lakini mama anaweza kakazia akasema hakuna wakati nani anajua kesho yako? Oi mama, mbona wewe kipindi kile ulikuwa unakula maisha, ulikuwa hujui kesho yako? Kwa ndo hivyo, kabadilisha familia nzima ni jambo zuri, manake wanajifunza vitu vipya watoto. Japokuwa tulikuwa tunaonaga toka zamani wanafanya vitu kama hivi, lakini sasa hivi ndio imekuwa serious kabisa. Mambo yanakuwa yanazidi kuwa mazuri zaidi. Tiffah Dangote.
Sasa hebu tuangalie sasa hapo video ambayo Mama Dangote bwana kaweza kuiposti.
Thank you, God. Thank you for Mama. Thank you for Taraji. Thank you for the humans. Thank you for the earth. Thank you for space. Thank you for the superheroes which save us. Thank you for everything. Thank you for the dogs. Thank you for Golden. Thank you for Frozen. Thank you for our clothes. Thank you for our shoes. Thank you for our bags. Thank you for our jackets. Thank you for our dresses. Thank you for our hats. Thank you for our blankets. Thank you for our pajamas. Thank you for our boots. Thank you for our bathtub. Thank you for our tap. Thank you for our carpet. Thank you for our toilet. Thank you for the whole city and the
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, inaonekana bibi pia na yeye anasapoti kuona bwana watoto wake wanakuwa katika msingi wa dini.
Naona nani Tiffah anamtaja mpaka Taraji.
Anamwambia Taraji.
Mpaka Taraji. Yule mtoto wa Misa wa Esma ameshakuwa kibonge Taraji. Mtoto mpaka nashangaa yani.
Amenenepa.
Sana. Kuna video moja hapo anacheza wimbo wa mjomba wake wa nini ule ni na huyu na Rema.
Naanzaje?
Katoto kabonge, katoto kamekamenenepa.
Give.
Sema mtoto anakula nini huyu? Ndio maana kipindi cha nyuma tulikuwa tunamuona anaenda gym na anaenda na mama yake. Sasa juzi mtoto wa miaka 6 anaenda gym. Je, ni hatari sana kwa afya. Anakoelekea mtoto anaenda kupasuka sasa. Mtoto mdogo anaelekea gym sasa hivi.
Wewe?
Kamoto sana kwa watoto sasa hivi, kamenenepa sana. Maisha ni burudani. Si mwili wa nani? Kufuata labda mwili wa mamake. Anaona mamake ni swaga, mwili upo. Kwa katoto ndo kamechanika zaidi sasa, ni hatari. Katoto kanazidi kuwa kabonge sana. Pesa ipo, mama kanakula kanavyotaka, mama anakaletea mazawadi, mambo ni mengi sana.
Hamna shida.
Kwa sababu kamebadilika sana.
Hamna shida. Hamna shida na ya.
Hakana msongo wa mawazo tena. Kako vizuri. Kwa hiyo ndugu yake TIFFA anamkumbuka.
Kako vizuri.
Kwa hiyo yani ndio unajua kama undugu upo, yani uweze kuvunjika, japokuwa ni watu bado ni watoto wadogo, lakini anamkumbuka kule Tanzania kuna Taraji, ni rafiki yangu sana, ni alafu ni pia ni ndugu yangu. Kwa hiyo ni
Mungu mwangalie na huyo.
mwangalie TIFFA, mwangalie Taraji, mwangalie bibi, mablanketi, manini. Mtoto anamjia vitu vya kawaida sana.
Asante. Asante kwa blanketi, asante kwa nguo, asante kwa viatu.
Kwa kapeti. Mala miti.
Asante kwa mbwa.
Kako vizuri bana, ndio hivyo. Japo kanaomba na asante kwa jiji zima. Kwa kuwa na jiji kama la tunaonakoishi. Kanaombea vitu vya kawaida, lakini Mungu aga anasikiliza maombi ya watoto sana. Unaweza kwa unaomba wewe, lakini mtoto akasikiliza kwamba kitu fulani naomba na mvua inyeshe sasa hivi, na ikanyesha kweli, kwa sababu Mungu anasikiliza sana watoto. Naambiwa watoto wadogo waacheni waje kwangu maana.
Niliona nali kuna video moja hivi niliona bwana katoto sijui mara kule
Okay.
kanagawa maji.
Katoto kadogo maji ya uzima.
Yale maji ukishayanywa yani kama unaumwa chochote.
Katoto ka umri gani?
Kama miaka 4.
Hao ndo kuwafuata. Hao ndo kuwafuata. Yaani mimi mtoto wa miujiza miujiza hivyo, yani mtoto mdogo wa hivyo, mimi na kanaongea lakini.
Sasa kale katoto kanaongea sawa, wanasema kama kako na watoto wenzake kanakuwa ni katoto kanacheza kitoto toto.
Okay.
Yaani katoto sasa miaka 4, unajua miaka 4 yani manake TIFFA mkubwa.
Yes, ni kitoto kidogo. TIFFA mkubwa mbali sana.
Sawa sasa kakiwa na wenzake watoto wadogo wanacheza tu kawaida kama katoto. Lakini ukienda kakaambia wana mimi na tatizo hili, kanakuelezea.
Sawa. Kwamba ukifua mkubwa sasa ukaenda.
Kanakwambia bwana, kama kuna mwanamke anasema yeye alienda mtoto wake sio alikuwa anasumbuliwa, ni akiolewa afanyaje? Akamwambia nenda sehemu hii na hii, chukua ya maji uende
Kanamwambia katoto hapo.
ukafanya hiki na hiki na hiki. Yule mama akaja akasema nimetulia, mtoto wangu asivi safi, yani ametulia, mambo yote ni safi.
Nije nikatafute kadogo hapo. Kwa hiyo nikamwambia kabana mimi.
Niliona nani Global aliweza kuposti kwa
Mbona hiyo ni kali sana hiyo.
hatari.
Watoto wadogo ndo unakuta wanaaminika au kuna mzee ndani yake mle. Unajua bana, sometimes mtu anatafuta hela.
Hata tunashangaa watu wanakataa sana. Sasa sijui wanamaanisha nini.
Itakuwa labda kuna kwa ndani
Anasema, oh, kipindi cha mwisho hiki, yaani watu si nini walikuwepo kina Mambo Liondo, hasi mnaanza kuwatumia watoto wadogo.
unakuta mle ndani kuna mzee anakuwa anajivika, anatua kwa labda sauti ya kanaongea kitoto kitoto.
Ni katoto yani ni katoto.
Eti nani sasa chukua sauti.
Ila sasa ukienda serious kanakuwa serious.
Kanakuwa na sauti ya kiutu uzima.
Yani kanakuwa serious ila kanakuelezea ni kakiwa serious. Ila ukisha kakiwa hakana watu ni katoto kadogo.
Ni hata.
Akili yani hakana kabisa.
Sawa. Au sindiko kwenye hazina, hata kwenye kumbukumbu, hata vitabu vya historia Tanzania. Mtoto wadogo kama washafanya maajabu mazito, kwa wanasaidia taifa.
Sasa wanasema watu wanatoka pale mikoa tofauti tofauti. Hao watu wanajitungua. Tanzania wengi wana matatizo.
Wengi sana. Alafu unajua mtoto mdogo wanamwamini kwa sababu ni tofauti. Lakini kama ni mzee anafanya hiki next wale wale.
Kutafuta hela.
Sasa mtoto mdogo yule, yani wanasema kwamba huenda ni ameshushwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaambiwaga hata watu watakuja na miujiza mingi sana.
Alafu nika Roma kale. Kitu kama hicho.
Kaloma. Wako vizuri sana.
Kwa kanachukua maji pale kanayasalia kanakupa.
Mungu akamshushia. Mungu analeta manabii wa hivyo kwa njia hizo, lakini watu kuamini inakuwa ni kazi. Kwa hiyo tumeshaamini kuna wanaweza kaja ukweli kabisa, lakini bado tuna ile imani ya kwamba watakuja manabii wa uongo, kweli makini ndo hawa. Kumbe sio nabii wa uongo huyo. Mungu kamleta.